Na akina mama hawa ni mambo mengi wanayajua, ni vile tu walikuwa wanataka tu mwongozo kidogo, lakini tayari wanajua kuna gharama, wanajua kuna faida, wanajua kuna mauzo. Kwa hiyo tumejifunza sana pia kutoka kwao, changamoto wanazokutana nazo, watu wanakula hawalipi kwa wakati, wengine wanakula kwa mkopo na mambo mengine kama hayo. Kwa kweli ilikuwa session ambayo kila mtu alikuwa free, akina mama lishe hao walijisikia huru, wakawa wanachangia mada, wanatoa uzoefu wao na tumejifunza sana. Tunawashukuru sana Stanbic na hata Azam wamewafundisha ni kwa namna gani kwa sababu mimi kama mwalimu wa fedha nilisema ni muhimu sana, niliwafundisha kwamba ni muhimu sana wao kupunguza matumizi. Kwa hiyo watu wa Azam wamekuja kuwafundisha namna gani watatumia unga. Kama ni unga kilo 1, mtu atarajie kutengeneza chapati ngapi? Kwa hiyo Azam wamewatengeneza vizuri namna gani ya kukanda unga, maji ya moto ya vuguvugu au vipi unatumia kukanda unga. Wamefahamishwa ili kusudi waweze kwenda kupunguza matumizi. Mwisho wa siku tunajua matumizi yakipungua, faida inakuwa kubwa.